Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura 26 mstari wa kwanza na wa pili. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa afanye nini? Asulubiwe. Na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Yesu anawaambia wale mitume kwamba mwana wa Adamu atasalitiwa na atasulubiwa siku ngapi kabla ya Pasaka? Tunasoma ni siku ngapi? Kumbe nasoma mwenyewe. Mbona mnajimung'unya midomo? Mbona mnasema hivyo hivyo sasa? Mstari wa pili anasema mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka. Kwa hiyo Yesu alisema maneno haya siku mbili kabla. Maana yake ni nini? Ni kwamba Yesu alijua kwamba lazima nikamatwe, lazima niteswe, lazima nisulubiwe, lazima nife. Hivi vilikuwa viko kwenye mpango wake. Kama unanifuata vizuri sema amen. Hatuwezi kusoma kila kitu. Jana tukapitia habari ya Yuda. Tulisema anaitwa Yuda Iskariote. Kwa maana nyingine, Yuda hakuwa mtu wa Galilaya, alikuwa ni mtu wa mji gani? Keriote. Ndiyo maana inaitwa Iskariote. Iskariote maana yake mtu wa Keriote. Kwa hiyo hata muonekano wake, sura yake ilikuwa tofauti na Yesu. Nijaribu kuambia kwamba hata Yesu mwenyewe alipoona Yuda, Mungu anamuongoza Yuda awe miongoni mwa mitume, Yesu aliongeza maombi kwamba Yuda hapana, lakini kumbe anakuja kulitimiza lile kusudi lililomleta duniani. Yule Yuda akamfahamu Yesu, akajua namna ya kumtofautisha Yesu na mitume wengine. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana Yuda kuambia wakuu wa makuhani ya kwamba Yesu ni huyu. Maana wakuu wa makuhani wao wenyewe ingekuwa vigumu kumfahamu Yesu kwa sababu Wayahudi walikuwa wanafanana sana. Ilikuwa ni ngumu sana. Wangejikuta wamemkamata Petro badala ya kumkamata Yesu. Na kama Yesu asingesalitiwa na mtume wake mwenyewe, hoja ingeibuka kwamba inawezekana walikosea mwingine. Lakini Mungu akatumia yule yule aliyemzoea, ambaye alikuwa mtume kwa miaka 3 na miezi 6, anayemjua vizuri, ili watu waamini kwamba Yuda hajakosea. Alimpatia mwenyewe mlengwa. Petro hawezi kufa kwa ajili ya wengine. Yakobo hawezi kufa kwa ajili ya wengine. Yohana hawezi kufa kwa ajili ya wengine. Ilitakiwa mlengwa awe ni yule yule aliyekusudiwa. Petro, Yohana na Yakobo walikuwa ni mitume na wao walikuwa wamekosea sana, wamefanya dhambi. Lakini ilitakiwa kondoo anayechinjwa asiwe na ila, asiwe na dosari, asiwe na dhambi, asiwe na mapungufu yoyote. Petro alikuwa na mapungufu mengi. Yohana alikuwa na mapungufu mengi. Angekufa msalabani Yohana au Petro, hakuna damu yake ambayo ingeweza kuokoa mtu yeyote hapa. Damu ya Yohana haina uwezo wa kunitakasa. Damu ya Petro haina uwezo wa kunisafisha. Ilitakiwa damu ya mwana kondoo asiye na dosari. Na mwana kondoo anayetajwa hapa si mwingine ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inatuambia Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22, tulilisomea andiko jana. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22, Biblia inasema yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Kwa maana nyingine, Yesu alikuwa ni mwana kondoo Na dosari. Kanisa, kama tunaenda vizuri, sema amen. Yuda sasa, wakati amekuja kumsaliti Yesu amkamatishe, alimbusu kama ishara ya upendo, lakini kumbe ndio anamwangamiza. Mpaka Yesu anamuuliza Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Hivi ndivyo walivyo watu wanafiki wote. Mtu mnafiki anapotaka kukumaliza anakuchekea, anakuonyesha mpaka jino la 32, lakini moyoni pamepinda hivi. Na ndio maana napenda kusema hivi, ukiwa na maono yako usimwamini yoyote, ng'ang'ana nayo mwenyewe. Nasema ng'ang'ana nayo mwenyewe, kwa sababu yule unayesema huyu ndiye cha moyo, huyu ndiye tunayejuana naye, rafiki yangu wa moyo, kumbe huyo huyo anaweza akatumiwa kukusaliti. Yusufu tunajua alisalitiwa na ndugu zake. Kwa nini? Alitoa siri ya maono aliyoyapata. Kama unanifuata vizuri, sema amen. Njoo mwambie mtu baada ya kutimiza maono kwamba ndugu, mimi nimefanikiwa 1, 2, 3. Hii mipango ilikuwa nayo lini? Miaka 10 iliyopita. Aone tu maono yanatimia, ili asikuwekee vikwazo. Kama unanielewa sema amen. Yuda aliyekuwa mtume wa karibu na Yesu, na Yesu akamwamini, akamkabidhi mkoba kwamba utakuwa mweka hazina wa huduma, bado akamsaliti. Mweka hazina mzuri, lakini bado Yesu hakumsema chochote. Anaiba, anaweka mfuko mwingine. Mtu akimiminia Yesu marhamu nzuri, roho inamuuma Yuda. Hii marhamu ingeuzwa hii tungepata hela nyingi sana, tukagawia maskini. Yuda hakuwa na malengo ya kugawia maskini, anasema hii marhamu ingeuzwa ingenitoa kimaisha. Yaani pamoja na kwamba yuko na Yesu miaka 3 na miezi 6, hili jamaa halijabadilika bado, akili yake yote inalenga hela. Na ndio maana unaweza kukuta mtu yuko kanisani, badala ya kuangalia nimtumikie Mungu aliye hai, mawazo yake yanasema hapa sijui kitu gani kitanitoa kimaisha. Mungu atusaidie. Kati yetu pasiwepo atakayefanana na Yuda. Nasema kati yetu asiwepo atakayefanana na Yuda. Walipomkamata Yesu, nilisema Yesu alipelekwa katika mahakama ngapi? 5. Na mahakama hizo 5 kapelekwa mara 6. Na jana niliwaambia ni ndani ya siku 2. Ni ndani ya siku 2 kwa mahesabu ya Wayahudi. Lakini kwa mahesabu yetu hata siku moja haijaenea. Kwa sababu Yesu alimkamata ilikuwa karibu saa 6 ya usiku. Mnasikia vizuri? Hizo mahakama zote zile zote za Wayahudi zimefanyika usiku ule ule. Maana walipomkamata tu kwanza mnajua tulisoma jana kwamba Yesu mwenyewe aliwauliza pale Yohana sura 18, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu Nazareti. Wakafanya nini? Kaanguka chini. Wakajikung'uta. Anawauliza tena nani? Yesu Nazareti. Akasema mimi nimekuwa na ninyi muda wote hamjanikamata. Lakini mpate kujua ya kwamba wakati uliokusudiwa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi sasa umefika. Maana Yesu alikubali matokeo, aliyajua mapema. Akasema lakini hawa waacheni, ili litimie lile neno ya kwamba wale wote alionipa Baba sikumpoteza hata mmoja. Paza sauti yako, sema amen. Kwa hiyo wakawaacha waondoke, wakamchukua Yesu wakamfunga, wakamwambia twende. Wakati huo najaribu kwenda mbele na kurudi nyuma kidogo. Wakati wanamkamata Petro akamkata mtumishi wa kuhani sikio.
Alikuwa anaitwa nani? Marko. Walishosahau. Marko. Yesu kaliokota kalibandika, wakamfunga. Hata hivyo hawajaogopa. Kwa nini wasiogope? Lazima mpango wa Mungu utimizwe. Kwa hiyo wakamchukua Yesu. Mahakama ya kwanza waliompeleka Yesu ni kwa nani? Kwa kuhani mkuu aliyeitwa Anasi. Anasi alikuwa ni kuhani mkuu mstaafu. Alikuwa tayari sio kuhani mkuu anayewajibika, lakini aliyewahi kuwa kuhani mkuu. Kama unanifuata vizuri sema amina. Anasi alimuuliza, alimdadisi Yesu mambo makubwa mawili yule Anasi. Hebu tuangalie kidogo Yohana sura ya 19. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya 19, isomee mstari, samahani, mstari sura ya 18 mstari wa 19. 18 19.
Nasema Yohana 18 mstari wa 19, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari ya mafundisho yake.
Ndio. Asante. Kumbe kuhani mkuu yule anayezungumzwa hapa ni nani? Anasi. Anamuuliza Yesu mambo makubwa mawili. Kwanza anamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake. Habari za wanafunzi wake. Si ajabu katika kule kuuliza atakuwa alimuuliza, hivi na Yuda ni mwanafunzi wako? Hivi kweli na Yuda na yeye ulimfundishaga wewe? Kama ingekuwa ndio sisi wachungaji, ulimbatiza na kumbatiza. Kabla kumbatiza ulimfundisha na katekisi. Maanake mbona anafanya vituko? Anasi anamuuliza habari za wanafunzi wake. Lakini jambo la pili anamuuliza habari za mafundisho yake. Mambo mangapi? Jambo la kwanza, jambo la pili. Kama unanifuata vizuri sema amen. Nisikilize vizuri. Nimekwambia Yesu alipelekwa ndani ya usiku ule ule, kapelekwa ndani ya mahakama tatu. Zile mahakama tatu zote zilikuwa ni mahakama za dini. Waliomsaliti Yesu na kumwangamiza Yesu walikuwa ni watu wa dini. Mahakama mbili zilizofuata zilikuwa ni mahakama za kiraia. Kwa hiyo kulikuwa na mahakama za kidini. Mahakama za kidini ni mahakama za Uyahudi peke yao, lakini kulikuwa na mahakama za kiraia ambazo hizi zilikuwa ni za Warumi. Watumishi wa Mungu, naenda haraka, tunaenda vizuri pamoja. Kama unanifuata vizuri sema amen. Baada ya kuwa amehojiana na Yesu hakumjibu swali. Kumbuka nilikwambia Yesu aliulizwa maswali mangapi katika maisha yake? Kaulizwa maswali mangapi? 180 na ngapi? Lakini maswali ambayo Yesu aliwahi kuulizwa akayajibu sawa sawa na alivyoulizwa, yalikuwa maswali mangapi? Matatu tu. Mengine yote alikuwa anapotezea. Wewe soma hata ile swali la huyu Kayafa, huyu Anas, huu mstari wa 19. Basi kuhani mkuu alimuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Mstari wa 20, Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi siku zote, na nilifundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote. Jamani, amejibu swali hapo. Sasa ameshapindisha maelezo. Mbona muuliza habari za wanafunzi, habari za mafundisho? Anasema mimi nilikuwa nafundisha hadharani, yaani sijasema neno lolote la siri. Alafu akasema mstari wa 21, ya nini kuniuliza mimi?
Sema maana yake ameshapotezea swali halijajibiwa. Ikabidi Anasi achanganyikiwe, akasema jamani, ninyi Wayahudi mmeamua mlete Yesu, mnataka auawe. Ndio, mimi sasa na waruhusu, pelekeni kwenye mahakama nyingine, mbele ya kuhani ambaye ndiye the one is in charge, ndiye ambaye sio mkuu tu, yani ndiye ambaye anatawala kipindi hicho, ndiye ambaye alikuwa ni kiongozi wakati huo, ndiye aliyekuwa kuhani wakati huo. Anasi kuhani wake alikuwa ni kuhani mkuu, lakini mstaafu. Sasa kuhani mkuu ambaye yuko kwenye kipindi chenyewe, zinaeleweka vizuri, aliitwa nani? Si Paulo na Sila. Sikia wengine wanasema eti Paulo na Sila. Kuhani mkuu aliyekuwa anatawala kipindi hicho aliitwa nani? Ongeza sauti nielewe. Kayafa. Na Kayafa alikuwa na uhusiano gani na Anasi? Anasi alikuwa ni mkwe, baba mkwe wa Kayafa. Anasi alikuwa ni baba mkwe. Kwa hiyo kama baba mkwe ametuma agizo, walijua lazima Kayafa ataheshimu. Kayafa, tunaanza kuangalia hapa mstari wa 20, Yohana 18:24. Tusomee Yohana 18:24. Twende kwa haraka kidogo. Nataka nipitie mambo mengi.
Nasema 24 nasema, basi Anasi akampeleka hali amefungwa kwa Kayafa kuhani mkuu.
Kuhani mkuu akampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu. Na Biblia yake inasema alipompeleka kwa Kayafa, sasa wakaanza kubuni, tutengenezeje uongo. Inasadikika kwamba Kayafa alikuwa na nyumba kubwa sana, jumba kubwa la kifahari, na kwa maana hiyo watu walikuwa wanaenda wanajipanga, tutengeneze uongo juu ya Yesu ili tupate jinsi ya kumshtaki. Mstari wa 59 sura ile ile. Sijui kama mnaweza mkaenda spidi yangu, sura 26 mstari wa 59. Hebu soma nisikie. Hakuna 59, ni Mathayo 26:59. Mathayo 26:59.
Nasema 59, basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua.
Ndio. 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 Sikiliza sasa nieleze kidogo. Watumishi wa Mungu, Bwana apewe sifa. Tunasema Bwana apewe sifa kwa sababu mateso haya yalikuwa ni faida kwetu. Kayafa alipopelekwa, Yesu alipopelekwa kwa Kayafa, Kayafa alijaribu kumuuliza maswali yake, lakini Yesu hakumjibu. Alichokiamua Yesu, Kayafa akasema lazima sasa Yesu afe. Naelewa wenyewe vizuri ya kwamba kofi la kwanza aliyopigwa Yesu alipigwa mbele ya nani? Mbele ya Anasi. Lakini hapa mbele ya Kayafa Yesu anapata mateso zaidi. Tulisoma jana, walimpiga makofi, sio kofi tena moja, walimpiga makofi, wakampiga na nini? Makonde, yani ngumi, na kufanya nini tena? Kumtemea mate. Alafu akishamtemea mate wanamwambia tutabirie, ni nani kakutemea mate? Yesu hakujibu neno. Kayafa kaona huyu jamaa hataki kusema, akaita baraza. Baraza lilikuwa linajumuisha makuhani wakuu wote. Makuhani wakuu, hebu sema makuhani wakuu. Yaani katika PCCT labda tungeita Wote makuhani wakuu. Hili baraza lilikuwa linaitwa Sanhedrin. Sanhedrin, baraza la Wayahudi, ambalo hili baraza lilikuwa linaweka wajumbe 69. Wajumbe 69. Na mwenyekiti alikuwa ni kuhani mkuu ambaye ndiye alikuwa mtu wa 70. Baraza liliitwa nini? Tunaongea kwa unyonge sana, tumeshamaliza maombi. Baraza liliitwa nini? Sanhedrin, baraza la makuhani wakuu. Na Kayafa anawaambia, nimeletewa kesi, naomba tujadili huyu jamaa tumtendeje. Maana yake tunapomuuliza hajibu, na tayari ndugu zetu Wayahudi wanaona auawe, tutamuua kwa kesi gani? Hatuna uhalali wa kuua, tufanye nini ili aweze kuuawa? Tutafute uongo. Sanhedrin wakaanza kutafuta uongo ili wampate Yesu. Hebu niwaulize, walipata uongo wowote wa kumnasa kwamba Yesu aliweza kufanya ubaya wowote? Juu ya dini yao Yesu hajakosea lolote. Mmoja akainuka akasema, mimi nakumbuka jambo. Jambo gani? Huyu alisema tulivunje hekalu na yeye atalijenga ndani ya siku ngapi? Wakati hili hekalu limejengwa na Herode kwa miaka mingapi? 46. Inakuwaje yeye alijenge kwa siku 3? Amekosea. Wakaona hilo ni kosa la kumfanya Yesu auawe. Lakini Kayafa mwenyewe alipopima uzito wa hilo kosa, akaona hili kosa halina mshiko. Jamani, mnaelewa vizuri? Kumbe tangu kwa Anasi Yesu hajaonekana na makosa. Kaja kwa Kayafa, Kayafa naona hakuna makosa. Kayafa akaona ngoja nimsukume Yesu atoke kwangu aende mahakama nyingine. Hiyo ni mahakama ya nne sasa. Tunaelewa vizuri? Ya kwanza mbele ya Anasi, ya pili mbele ya Kayafa, ya tatu mbele ya baraza la makuhani wakuu. Na baraza lile, kuhani mkuu mwenyekiti wa hilo baraza alikuwa ni Anasi, sio Kayafa. Uje kuona Anasi aliyokuwa. Yesu alikuwa wakati huo, lakini yeye akaendelea kuwa mwenyekiti. Anasi akasema tukubaliane, kwa sababu sisi hatuwezi kumhukumu, tumtume Yesu aende kwa Pilato. Hiyo ni mahakama ya nne. Sasa hapo ni asubuhi, kuna pambazuka. Jamani, naeleweka vizuri? Sasa kwa Pilato sio mashtaka tena ya kidini, kwa sababu Pilato hakuwa Myahudi. Pilato alikuwa ni Mrumi. Ukipeleka mambo ya kidini, Pilato hana maamuzi, kwa sababu Pilato hakuwa mtu wa kidini. Yeye alikuwa ni Mrumi. Kwa hiyo wale watu walioenda kumshtaki wakaona tukieleza kwamba alisema atalivunja ile hekalu na alijenge kwa siku 3, Pilato hii halimhusu kwa sababu ni la kidini. Twende na mambo ya kiserikali. Kwa hiyo hii ni mahakama ya Kirumi sasa. Kama unanifuata vizuri sema amina amina. Sema tena amina amina. Luka 22, 23. Luka sura ya 23. Niko najaribu kuonyesha hizi mahakama alizozipitia Yesu. Luka sura ya 23. Nani tusomee mstari wa kwanza?
Nasema wakasimama mkutano wote wakampeleka kwa Pilato.
Ndio.
Amen.
Wakampeleka kwa nani?
Kwa Pilato.
Kwa Pilato. Je, walienda kusema ukweli wote? Endelea mstari wa pili hadi wa 5.
Wa pili nasema wakaanza kumshtaki wakisema, tumemwona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme.
Ndio. Ehe. Jamani, mnasikia hiyo kesi? Maelezo yameshabadilishwa hapa. Yale ya kuvunja hekalu watalijenga kwa siku tatu, hapa hayapo. Ameanza kuzungumza mambo ya kulipa kodi, mambo ya kiraia. Ni kweli Yesu kuna popote mmewahi kusikia amefundisha watu wasilipe kodi? Tena waliwahi kumtega, tumpe Kaisari kodi au tusimpe? Yeye akasema leteni sarafu. Akasema jamani, hii sarafu ina picha ya nani? Wakasema ya Kaisari. Akasema ya Kaisari mpeni na ya Mungu mpeni. Leo anakuja kushtaki kwamba alifundisha wasitoe kodi kwa Kaisari. Uongo. Ehe.
Mstari wa 3, Pilato akamuuliza akasema, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi?
Yaani kwa sababu pale walikwenda wakasema kitu kingine, yeye ni mfalme. Sasa unaona wale Wayahudi walipompeleka Yesu kwa Pilato, walisema kwamba yeye ni Kristo mfalme. Hawajaeleza kwamba alisema ni mfalme wa wapi. Jamani, tunaenda vizuri pamoja. Walipofafanua sasa, huyu ni mfalme wa wanani? Wa Warumi, wa Wayahudi. Sasa ikabidi Pilato ndiye amuulize, eh bwana, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Ehe.
Akajibu akamwambia, wewe wasema.
Wewe wasema. Yaani maana yake wewe wasema, maana yake umesema vizuri lakini kwa mdomo wako. Kwa hiyo usinihukumu mimi kwa hilo kosa, maana yake ni wewe ndiye, wewe ndio umesema, si ndio umetamka. Sijasema mimi, wewe ndio umesema. Wewe umesema vizuri.
Pilato
Akawaambia,
akawaambia wakuu wa makuhani na mkutano, sioni neno lililo ovu katika mtu huyu.
ndio
Nao
walikaza sana
wakisema,
kuwataharakisha watu, akifundisha katika Uyahudi wote tokea Galilaya mpaka huku. Mnasikia? Mstari wa 6, Pilato aliposikia hayo aliuliza, kama huyu ni mtu wa Galilaya? Kama huyu ni mtu wa Galilaya, sema amen. Akauliza, jamani, huyu ni mtu wa Galilaya? Si kweli Yesu alikuwa mtu wa Galilaya? Sasa kama mmesema anawataharakisha watu kutoka Galilaya mpaka huku, huyu ni mtu wa Galilaya? Jibu ni ndio. Kama ni mtu wa Galilaya, mimi siwezi kutoa adhabu. Rudisheni kwanza kwenye mahakama ya wapi? Ya Galilaya. Kwa hiyo hiyo ni asubuhi, ikatoka kwa Pilato, kesi ikahamia Galilaya, ambapo kwa Galilaya nako ni kwa Herode. Kwa hiyo imekwenda kwenye mahakama ya nani? Ya Herode aliyekuwa msimamizi wa Galilaya. Mahakama ya ngapi? Mahakama ya tano. Herode akasikiliza ule mstari wa 7. Sijui kama nimeshapoteza. Mstari wa 7. Na walipopata habari ya kuwa ni chini ya mamlaka ya Herode, alimpeleka kwa Herode, kwa kuwa yeye naye alikuwapo Yerusalemu siku zile. Sema amen. Watu wa Mungu sema amen. Naomba mnikumbushe zile mahakama haraka haraka, twende kwa haraka. Mahakama ya kwanza ilikuwa mahakama ya nani? Mahakama ya pili Kayafa. Mahakama ya tatu baraza la makuhani wakuu ambayo iliitwa nini? Sanhedrin. Mahakama ya nne mahakama ya Pilato. Mahakama ya tano mahakama ya Herode. Sasa naomba mnisikilize vizuri. Ile mahakama ya Sanhedrin, baraza la Wayahudi, ilikuwa ni mahakama kubwa sana. Hii ikiamua mtu afe anakufa. Yaani awe Anasi, awe Kayafa, kama Sanhedrin Ilikuwa haiwezekani. Lazima Sanhedrin ndio ilikuwa kama vile bunge linapitisha maamuzi. Yuda Iskariote aliposikia tu kwamba na baraza la Sanhedrin limeruhusu Yesu afe, akasema kumbe ile ilikuwa ya kweli. Unajua Yuda wakati mwingine alikuwa anafikiri mchezo hawamwezi Yesu. Anasema acha nijilie hela na Yesu hawamwezi, maana yake Yesu ana power. Nafikiri hata wakati waliposema tunamtafuta Yesu Nazareti wakaanguka, moyoni yule alikuwa anasema hela nimeshakula, sasa watazitoa wapi hapa? Acha Yesu wapige power. Sasa walipoona Yesu amefungwa, wakasema atajitetea tu hapa, kwa Yesu hawamwezi, kwa kutembea juu ya maji. Lakini aliposikia imefika mpaka kwenye Sanhedrin, akasema mama yake na mama, mambo yamekuwa makubwa. Akachukua vile vipande 30 akawarudishia. Akamwambia, jamani, mimi ninaona kula hii hela ya mtu asiye na hatia siwezi. Kipindi hicho kabla hawajapeleka kwa Pilato, Yuda akarudisha ile hela. Maana yake ajisalimishe kwamba yule hawezi kula pesa ya damu isiyokuwa na nini. Hiyo ni Mungu alitaka kuthibitisha kwamba hata Yuda alijua Yesu hana hatia. Hata Yuda alijua Yesu hana hatia. Kumwaga damu ya Yesu ni damu isiyokuwa na hatia. Kwa hiyo hata kama wangehukumu namna gani, ilionekana ni damu isiyokuwa na hatia. Walipopeleka kwa Pilato, Pilato anamhoji Yesu, Yesu anaonekana hana hatia vile vile. Anarudisha kwa Herode. Na Herode walipofika kwake sasa, na Herode anajaribu kumuuliza, anamuuliza maswali mengi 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 mengi. Mstari wa 9 sasa. Tuko kitabu gani kile? Ni Luka. Hebu tujaribu kuangalia Yohana 18 mstari wa 9, kama nitakuwa sijakosea. Yohana 18:9. Kuna aliye Paulo? Ehe.
Ili litimizwe lile neno alilolisema, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao.
Hapana, sio hapo. Hiyo ni wakati anakamatwa. Turudi Mathayo 26. Lazima tupate haya maandiko. Niko natafuta habari za Herode, sura ya 27, 27, 28, 27, sorry, 27, 27. Kuna maandiko macho yananichanganya sasa. Ngoja mimi nisome pote. Nianzie mstari wa 11. Naye Yesu akasimama mbele ya liwali. Liwali akamuuliza akasema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, wewe wasema. Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia?
Nisaidieni kusoma macho hapa sasa.
Hakumjibu hata neno moja. Hata liwali akastaajabu sana.
Ehe. Ndio.
Basi wakati sikukuu, liwali desturi yake kuwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba.
Ndio.
Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa husuda.
Ndio. Wamemtoa kwa nini? Kwa husuda. Pilato alikataa, hawezi kumhukumu Yesu kufa. Hawezi kumhukumu Yesu kufa. Akaagiza aende kwa nani? Kwa Herode. Sasa niko natafuta lile andiko la Herode, macho yangu hapa. Mungu anisaidie.
Luka 23 mstari wa 8. 3 mstari wa 8
23:8.
hadi 9.
Ehe, tusomee.
Nasema, na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa anataka sana kumwona tangu siku nyingi,
Hapo ndio nilikuwa natafuta.
maana amesikia habari zake, akatarajia kuona ishara iliyofanywa na yeye.
Ni hapa kabisa.
9.
Ehe.
Mstari wa 9 inasema, akamuuliza maneno mengi, yeye asijibu lolote.
Ni Mathayo 23 mstari wa 8. Luka. Okay. Endelea.
9. Akamuuliza maneno mengi, yeye asijibu lolote.
Ndio.
Kwa kuwa makuhani na waandishi wakasimama wakamshtaki kwa nguvu sana.
Ehe.
Basi Herode akafanya duni pamoja na askari zake. Tabia 11. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudishia
Ndio. Akamrudisha kwa Pilato. Asante. Endelea. Kuna neno nilisema jana, mstari wa 12 malizia.
12 nasema, basi siku ile ile Herode na Pilato wakapatana kwa urafiki,
Walipatana kwa nini? Ehe.
kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao.
Nakumbuka nilisema hili jana. Herode na Pilato walikuwa hawapatani, lakini kwa ajili ya kifo cha Yesu wakafanya nini? Kumbe baada ya Sanhedrin kupeleka kwa Pilato, Pilato naye akapeleka kwa Herode Galilaya. Herode naye aliposikia huyu ni mfalme, akamwona, akamfanya Yesu duni, akamdhihaki, akamvika na mavazi, anamdhihaki. Yesu hakumjibu lolote. Biblia inasema alimuuliza maswali mengi, lakini Yesu hakujibu hata swali moja. Sema kwa sauti amen. Sema tena amen. Nilikwambia Yesu aliulizwa maswali 183 katika maisha yake ya huduma, lakini yeye mwenyewe Yesu katika maisha yake aliuliza maswali 307. Maswali 307 ni maswali ambayo Yesu aliyauliza kwa sababu alikuwa ni mtu wa maswali katika mafundisho yake. Kila anapofundisha alikuwa anafundisha kwa mfumo wa maswali. Baada ya Herode kuona hawezi kumhukumu Yesu, akamrudisha kwa Pilato tena. Akasema mrudisheni kwa Pilato. Hapo ni kwenye saa mbili za asubuhi siku ya Ijumaa. Mahakama ya sita, yaani mahakama ya tano anarudia mara ya sita. Watu wakamwambia tunamhitaji sasa Yesu asulubiwe, hukumu ili Yesu aweze kusulubiwa. Akamchukua Yesu akampeleka ndani, akajaribu kumuuliza Yesu maswali. Yesu akawasema hakumjibu chochote. Pilato akatoka akasema, jamani, mimi ninavyoona huyu mtu hana hatia, hana hatia jamani, mchukueni mkamhukumu Kuua mtu, lakini wewe kama Mrumi una uwezo wa kuhukumu Yesu auawe na akauawa. Kama unanielewa vizuri, sema amina. Sema tena amina. Wakasema sasa Pilato, maneno mazito ambayo walimwambia, kama ukikataa kuhukumu Yesu asife, basi tutakusema kwa Kaisari ili usiwe rafiki wa Kaisari. Kaisari ilikuwa ni kama vile mfalme. Pilato alikuwa ni liwali, yani kama vile mkuu wa mkoa. Wakasema tutakuchongea kwa Kaisari ambaye ni mfalme ili msiwe marafiki. Akasema basi kama ni hivyo, ngojeni nimhukumu. Pilato mwenyewe akaruhusu apigwe mijeledi. Askari wakamchukua kuanza kumpiga mijeledi. Hapa ndipo sasa mateso ya Yesu yalikuwa makali mno, nafuu aliyoyapata kwa Kayafa. Alipokuwa mbele ya Pilato na wale watu wameshasema huyo amejiita ni mfalme wa Wayahudi, akaruhusu haya, mteseni. Wakamchukua Yesu wakampeleka. Kuna mahali ambapo kabla ya kumpiga mtu mijeledi kulikuwa na kimti kimesimikwa namna hii, wanamfunga mtu pale akiwa ameinama hivi, amepiga magoti. Wanachukua mjeledi. Mjeledi ulikuwa na kishikio kama hivi unavyoona maiki, lakini kulikuwa na kamba kamba. Kuna vitu ambavyo ningependa nizungumzie kidogo kuhusu mjeledi. Kulikuwa na mikanda sita inayozidiana urefu. Mikanda kwenye ule mjeledi ni mti umechongwa namna hii kama kishikio cha maiki, alafu kulikuwa na mikanda sita, na ile mikanda ilizidiana urefu, na kwenye ile mikanda kulikuwa na vyuma. Waliweza kuweka vipande vya vyuma vyenye ncha kali, vingine vilipinda kidogo kama vile ndoano, vingine vilikuwa vinaweza vikachana kama vile nyembe. Kwa hiyo kulikuwa na vipande tisa kwenye kila mjeledi, vipande tisa. Na kulikuwa na mtu maalum au watu maalum ambao walitakiwa wautumie mjeledi kumchapa mtu. Jamani, Mungu atusaidie sana. Yesu tunayemuona kwenye sinema mzuri mzuri kapendeza, yale ni maigizo, ni mzungu tu wa Uingereza. Yesu aliharibiwa zaidi ya namna unavyomuona pale. Kuna mwingine alitengeneza sinema yake, sijui inaitwa jina gani, kama ni Passion, ambayo Passion of Christ, ambayo ilimuonyesha Yesu akiwa ameumizwa vibaya sana. Waisraeli wakaandamana kuipiga, wakasema ni kweli tulimpiga, lakini hatukumfikisha vya hivyo. Waisraeli wanatamani ile Yesu mzuri mzuri ambaye hajaumia sana, lakini kwambie yule Yesu unayemuona mzuri hajaumia kiwango kile, aliumia vibaya sana. Sababu ile mijeledi wakikupiga hivi inanasa kwenye ngozi, alafu wanavuta, wanapovuta ndio mjeledi mmoja, wanaondoka na vipande vya nyama na ngozi. Na wakati huo wako watu wawili wanaotakiwa kuchapa, na kwa sheria ya Kiyahudi tangu Kumbukumbu la Torati ilitakiwa mijeledi, mtu apigwe mijeledi 40 kwa kosa kubwa. Wakati wa Yesu walitoa msamaha wa mjeledi mmoja. Kwa hiyo Yesu alipigwa mijeledi 30 na ngapi? Na 9. Maana yake mtu akipiga namna hii, alafu anavuta namna hii, inabanduka na ngozi na nyama. Watu wengi sana waliokuwa wakipigwa mijeledi walikuwa hawatoki pale, walikuwa wanafia pale pale.
Huyu anapiga akivuta na mwingine anapiga anavuta. Nikajiuliza, kwa nini Yesu alipigwa mijeledi 39 na wala sio mijeledi 40? Nikapata jibu. Isaya 53 mstari wa 5. Nenda tusomee. Isaya sura ya 53 na mstari wa 5. Tunaweza tukaenda kwa haraka kidogo, nisaidie kusoma.
Isaya 53 mstari wa 5 nasema, bali amejeruhiwa kwa makosa yetu,
Amejeruhiwa kwa makosa yetu,
amechubuliwa kwa maovu yetu,
amechubuliwa kwa maovu yetu.
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Ndiyo. Haleluya, haleluya. Naomba kila mmoja sema kwa sauti, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ongeza sauti, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kanisa, haleluya, haleluya. Yesu ameumizwa kwa mijeledi. Hapo tumesema alipigwa mijeledi mingapi? 39. Nikaja nikagundua kule Skandinavia, nchi za Skandinavia, yaani Sweden, Denmark, Norway na Finland, waliwahi kukaa wale madaktari bingwa ili watafute vyanzo vya magonjwa. Katika kutafiti kwao na kutafuta vyanzo vya magonjwa yaliyoko duniani, kitu kilichokuja kushangaza dunia, walikuta vyanzo vya magonjwa yote yaliyoko duniani ya viko vyanzo 39. Walipotangaza duniani, ni miaka mingi imepita, ni zaidi ya miaka 20 tangu utafiti ulipofanyika. Mimi nilikuwa bado naishi Kigoma. Walipotangaza namna ile, watu wa kanisa wanaojua neno walifurahi, wakasema kumbe ndio maana Biblia inasema kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Kumbe unapo Yesu alipokuwa anapigwa na mijeledi, damu zinaruka, nyama zinabanduka, kuna chanzo cha magonjwa kinaondoka, kuna kifua kikuu kinapona, kuna kansa inaondoka, kuna ukimwi unakauka, kuna malaria sugu inaondoka. Kwa maana nyingine, kwa mapigo ya Yesu 39, kila chanzo cha ugonjwa kimeshindwa. Na kwa maana hiyo, kwa mapigo ya Yesu tuna uwezo wa kupona. Kuna uwezo wa kupona. Kwa kupigwa kwake tumepona. Haleluya, haleluya. Mimi nataka niseme hivi, kanisa, tuna mahali pa kujivunia, ni kwa Yesu aliyepigwa kwa ajili yetu. Ndio maana tunaweza tukamlilia Yesu kwa ajili ya tatizo fulani, tukaona msaada umetokea. Ni kwa sababu Yesu alipigwa kwa ajili yetu, aliteswa kwa ajili yetu, alikubali mijeledi kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Hebu naomba nisaidie tena kusema, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ongeza sauti, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Sasa nimejaribu kueleza kwa kufafanua kidogo zile mahakama tano. Nataka nije nikufafanulie hatua 10 za mateso ya Yesu. Hatua 10 ambazo Yesu alipitia mpaka kufikia kifo cha msalaba. Hatua 10. Sasa sitafafanua ili niwe na mambo mengine kidogo niongezee kwa leo. Si sawa jamani? Namba 1. Nitakuwa nakupa na maandiko ili kupata muda usome mwenyewe. Namba 1. Hatua 10 za mateso ya Yesu hadi kufa msalabani. Hatua Hatua 10 za mateso ya Yesu hadi kufa msalabani. Nimemaliza mahakama 5 na Yesu aliyopelekwa katika mahakama hizo kwa awamu 6. Jamani, si nieleweka vizuri? Hatua ya kwanza, Yesu Kristo kukamatwa. Kiandika kifupi, kukamatwa, utaelewa. Mathayo sura ya 26 mstari wa 47 hadi 56. Hatua ya kwanza, Yesu Kristo kukamatwa. Mathayo sura ya 26 mstari wa 47 hadi 56. Hatua ya pili, Yesu Kristo kupigwa na kutemewa mate. Yesu Kristo kupigwa na kutemewa mate. Mathayo sura ya 26 mstari wa 67. Mathayo sura ya 26 mstari wa 67, Yesu Kristo kupigwa na kutemewa mate. Hatua ya tatu, Yesu kupelekwa kwa Pilato. Yesu kupelekwa kwa Pilato. Ni Mathayo sura ya 27 mstari wa 2. Hatua ya nne, Yesu Kristo kupigwa mijeledi. Yesu Kristo kupigwa mijeledi. Ni Mathayo sura ya 27 mstari wa 26. Mathayo sura ya 27 mstari wa 26. Hatua ya tano, na Biblia inasema alikuwa kama mwana kondoo anayepelekwa machinjoni, hajakataa wala hajasema chochote. Aliubeba ule msalaba, lakini kwa sababu damu zimemtoka nyingi, alikuwa hana nguvu, akaanguka nao chini. Wachunguzi wa Biblia wanasema ule msalaba wa Yesu ulikuwa na uzito wa kilo 49.93. Kilo 49.93. Kwa maana nyingine, ukichukua kalamu ukaweka kwenye ule mzani inatimia kilo 50, tunaita ni kilo 50 kamili. Kwa maana kwamba Yesu alitakiwa abebe msalaba wenye kilo 50. Yeye mwenyewe wakati anachukuliwa kwenda msalabani alikuwa na uzito wa kilo 66. Maana yake alikuwa anazidi uzito msalaba. Kwa maana nyingine, Yesu angeweza kuubeba ule msalaba akaufikisha, lakini alishindwa. Kwa nini? Alikuwa amechoka kwa kipigo, ameteswa sana tangu usiku wa saa 6. Wanambebesha, wanamtemea mate, wanapiga makofi, wanafanya nini, mingumi walishapiga, walishatemea mate, makofi. Hata kama ni wewe unaregea. Kufika ya asubuhi saa mbili hivi, wanamwambia beba msalaba, peleka. Anabeba namna, anafika mbele kidogo, akaanguka nao chini, hana nguvu. Akamwambia inuka, inuka, wakamsaidia akainuka. Natembea kidogo, akaanguka nao chini. Biblia inasema akaanguka na ule msalaba mara ngapi? Mara tatu. Ndipo wakamuona mtu mmoja Mkirene, aliitwa nani? Simoni. Asante sana. Wakamwambia Simoni, msaidie Yesu. Hapo wakaona kama wanamsaidia. Na mimi nikawa najiuliza, kwa nini hawakumchukua Myahudi mwenzake asaidie kubeba? Kwa sababu Mkirene sio Myahudi.
Mkirene sio Mrumi, Mkirene ni Mwafrika. Mwafrika, mtu wa asili ya nchi ya Libya. Ukirene leo inaitwa nchi ya Libya, ni ndani ya Afrika. Mwafrika akamsaidia Yesu kubeba msalaba. Unakumbuka hata Yesu alipokuwa mdogo anawindwa na Herode, alikimbilia Afrika, si sawa? Akapata hifadhi Afrika mpaka aliposikia yule Herode mkuu amekufa. Na wakati huu tena Yesu anakwenda msalabani, anavuja damu, ameumizwa vibaya, ana hali mbaya, ameteswa kwa mateso ambayo hayatamkiki. Mwafrika anainuka, anamsaidia Yesu msalaba, anabeba msalaba mpaka Golgotha, yaani fuvu la kichwa, ili kwamba Mwokozi atufie pale msalabani. Hebu naomba mnisikilize vizuri. Mwafrika anapendwa na Mungu sana. Kama unanielewa ungeniitikia amina. Katika mabara ya dunia, nikwambie bara linalopendwa na Mungu zaidi, pamoja na kwamba wote anawapenda sawa sawa, lakini kwa leo Mungu anadhihirisha upendo wake kupitia Waafrika. Nasema kupitia Waafrika. Utaniuliza kwa nini? Nina vitu vingi sana vya kueleza kuhusu Afrika, lakini ujue hata upako au uamsho ulioko sasa na kunena kwa lugha. Alianza kunena kwa lugha mwaka 1960, 1906, baada ya ukimya kule kwa Mtakatifu pale Azusa Street. Alikuwa ni Mwafrika, dada wa Kiafrika aliyeitwa Suzana ndiye alianza kunena kwa lugha, na upako umeenea mpaka leo tuna makanisa kwa sababu ya Mwafrika alianza kunena kwa lugha. Mwafrika huyo huyo ndio kabebeshwa mzigo, mpelekee Yesu msalabani. Akamchukua ukamlaza Yesu juu ya mbao za msalaba bila huruma, wakaanza kumpigilia misumari. Unaona, tunaposema misumari hatujaelewa msumari wa namna gani. Sikutaka kuleta mfano kwa sababu niliona, unaiona hii hapa. Hii msumari ulikuwa unalingana na, inazidi kidogo hii, au inalingana hivi kwa ukubwa wake. Hii inaweza kulingana na nondo milimita 12. Nondo milimita 12, kama nondo milimita 12. Yaani unaposikia misumari, sio hii misumari tunapiga kwenye mbao. Ilikuwa ni ile minondo mikubwa. Ndio wameichonga kule kwenye ncha, alafu juu wameweka kama kikofia kiubao. Ndio wanapiga kwa mwanaume. Yesu alipiga kelele wakati wanapiga misumari. Kapiga msumari mmoja kulia, kapiga msumari mmoja kulia na kushoto, kaunganisha miguu yake, wakapiga. Fikiria msumari unaotoka huku mpaka unaingia kule kwenye ubao. Maana yake msumari mrefu sana, hauwezi kuwa msumari mdogo. Biblia yangu inaniambia hivi, pamoja na misumari yote aliyochoma, alipopigiliwa msalabani, hakuna mfupa wake uliovunjika. Mifupa yake yote ilikuwa salama, kwa sababu alikuwa alishatabiriwa tangu zamani ya kwamba pamoja na mateso mfupa wake utasalimika. Piga kelele, sema amen. Wakainua ule msalaba kwa kutumia kamba, askari wa Kirumi. Wakati wa mama yake Yesu, Mariamu, na Mariamu Magdalene na wanafunzi wake wanaangalia kwa mbali, wanaangalia kwamba Mwokozi amekufa, mtetezi wetu ameondoka. Wakati ule Yuda lilishaenda kujinyonga, Petro yuko mbali, Yohana yuko mbali, wanaangalia huyu mwanaume maajabu yote, ishara zote, miujiza yote aliyoifanya, kashindwa kujitetea ili kwamba asife. Yaani walishasahau, kwa sababu tangu Mathayo Sura 16, Yesu anawaambia inanipasa niende Yerusalemu, nami nitatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani, nao wataniua. Lakini walishasahau Yesu kuanzia, niliwaambia kuanzia saa 6 usiku wa Alhamisi ndipo alipoanza kukamatwa. Akasulubiwa saa 3 asubuhi siku ya Ijumaa. Amekaa msalabani kabla ya kukata roho. Jamani, amina. Mnanielewa vizuri? Kabla ya kukata roho masaa haya, masaa 3 yuko msalabani. Na baada ya kukata roho amekaa tena masaa haya 6. Kuanzia saa 6 alipokata roho, kawekwa msalabani saa 3 asubuhi. Ile saa 3 asubuhi Pilato alipoona wamemsulubisha Yesu, hawa jamaa hawana akili, akachukua kibao akaandika, akasema huyu ni mfalme wa Wayahudi. Akaenda kabandika. Unajua Pilato kubandika kile kibao alikuwa anamaanisha ni kama vile anawasimanga Wayahudi kumuua ndugu yao, kwamba ninyi mnamshtaki huyu eti ni mfalme, mimi mwenyewe sijaona hatia mpaka nimenawa, ninyi mnang'ang'ania. Akabandika. Wayahudi wakamwendea Pilato, tunaomba hicho kibao kitoe, kwa sababu sio mfalme wetu, ni yeye ndiye alijitangaza. Mimi nimeshaandika, nimeandika, basi sibandui tena, huyu ni mfalme wa. Hebu niwaulize swali, Pilato alikuwa amepatia, amekosea? Ongea basi kwa kujiamini, alikuwa amepatia, amekosea? Alikuwa amepatia. Piga kelele, sema amen. Bwana, mkumbuke hata wale mamajusi walipokwenda kumtafuta Yesu akiwa mtoto, walikuwa wanauliza namna gani? Yuko wapi yeye aliyezaliwa nani? Mfalme wa Wayahudi. Hata Yesu alipoulizwa, je, wewe ni mfalme? Ameulizwa na Herode, ameulizwa na Kayafa, ameulizwa na Pilato. Yesu anasema wewe umesema, wewe umesema. Maana anakubali mimi ni mfalme. Alafu alipofika kwa Pilato alimwambia, lakini ufalme wangu sio wa dunia hii. Kama ungekuwa wa dunia hii, wafuasi wangu wangenipigania. Ufalme wangu ni ufalme wa mbinguni. Kumbuka alimwambia Petro wakati anamkata Malko sikio, akamwambia wewe, mimi vita yangu sio ya mwili. Ningekuwa vita yangu ya mwili, ningeagiza malaika majeshi 12,000 yangekuja kunipigania, nisingekufa. Lakini lazima nilitimize kusudi la Baba, lazima nilitimize kusudi la Baba. Jana tulisoma andiko Yohana sura ya 18 mstari wa 18. Biblia inasema, Yesu anasema hakuna mtu anayeniondolea uhai wangu. Ukianzia mstari wa 17, hakuna mtu anayeniondolea uhai wangu, mimi mwenyewe nautoa mwenyewe, alafu ninaona uwezo wa kufanya nini? Wa kuutoa tena. Mstari wa 18 anasema amri hii nimeipokea kwa Baba. Amri hii ya kukubali niteswe, nife, nisulubiwe kwa ajili ya kina Baraba wengi wa Tegeta waweze kuokolewa. Amri hii nimeipata kutoka kwa Baba. Baba anatupenda wapendwa. Baba anatupenda wapendwa. Alimwamuru mwanaye, nenda kafe, kadhalilike, kateswe, ufanyike mwana kondoo wa Pasaka, na wewe uilete agano jipya juu ya msalaba wangu pale Golgotha. Amri hii nimeipata kwa Baba. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Akiwa msalabani, Yesu alisema maneno 7 akiwa pale msalabani, kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Si ndipo alipokata roho? Saa 6. Saa 3 mpaka saa 6, ndani ya yale masaa 3 Yesu alisema maneno 7. Sasa sijui nitawachukulia muda wenu, maana muda wangu umeisha. Kuna haja niwaambie haya maneno 7 aliyoyasema Yesu msalabani? Mko tayari kunivumilia? Sababu najaribu kuruka vitu vingine vingine, lakini Kuna vitu vingine havirukiki, naviona ni vya muhimu sana. Watumishi wa Mungu, Bwana apewe sifa. Yesu alisema maneno 7 akiwa juu ya msalaba. Yaandike na nitakupa tu maandiko ili wewe ukipata muda utasoma. Neno la kwanza, namba 1, Baba uwasamehe maana hawajui walitendalo. Hiyo ni Yesu anawaombea watesi wake, anawaombea wabaya wake, wasamehe maana hawajui walitendalo. Luka sura ya 23 mstari wa 43. Luka sura ya 23 mstari wa 43. Neno lingine alilolisema ni wakati anamwambia yule mnyang'anyi aliyesulubiwa naye, akamwambia leo utakuwa pamoja nami peponi. Leo utakuwa pamoja nami peponi. Luka sura 23 mstari wa 43. Luka sura 23 mstari wa 43. Anamwambia leo utakuwa pamoja nami peponi. Jambo la tatu, Yesu alisema akimwambia Mariamu, mama, mtazame mwanao. Yesu anamwambia Mariamu, mama, mtazame mwanao. Alafu akaongeza pale akasema, mwana, mtazame mama yako. Mwana, mtazame mama yako. Huyu mwana aliyetajwa pale ni Yohana. Yohana alikuwa na undugu na Yesu wa kifamilia. Ndio maana Yesu alipokufa msalabani, aliyemchukua kwenda kumtunza Mariamu alikuwa ni Yohana. Yohana ndiye alibaki na mtunza Mariamu mpaka Mariamu alipokufa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni Yohana sura ya 19 mstari wa 26 na mstari wa 27. Neno la nne alilolisema Yesu msalabani ni maneno yale aliyosema kwa Kiaramu, lakini ni ya tafsiri moja kwa moja. Kwa lugha ya Kiaramu alisema Eloi Eloi lama sabachthani, lakini tafsiri yake unaweza kuandika tafsiri, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kuna alama ya kuuliza pale. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mathayo sura ya 27 mstari wa 46. Unaona, Yesu akiwa msalabani aliona mawasiliano yake yeye na Mungu yamekatika. Kwa nini yamekatika? Ni kwa sababu wakati huo Yesu alikuwa ameibeba dhambi ya ulimwengu wote. Na kwa maana hiyo Mungu hana mahusiano yoyote na dhambi, aligeuza uso wake, hakumwangalia Yesu. Kwa hiyo Yesu akabaki anateseka kama mwanadamu. Yesu mwenyewe alipoona hana mawasiliano na Mungu, ndipo alilia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa maana kwamba Yesu alikuwa na uchungu zaidi ya uchungu unaoweza kufikiria wewe. Sema amen. Baadaye neno la tano, Yesu alisema naona kiu. Naona kiu. Hilo ni neno la tano alilolisema Yesu katika Yohana sura ya 19 mstari wa 28. Yohana 19:28, Yesu anasema naona Kiu, wakamjazia sifongo ambayo ndani sifongo ilikuwa ni maji kama ya malimao, lakini machungu sana, na yale yalikuwa ni ya kumsaidia kupunguza maumivu. Lakini kumbe Yesu ilikuwa imeandikwa atakunywa hiyo sifongo chungu sana. Na alipomaliza kuinywa ndipo aliposema neno la sita, akasema imekwisha. Bwana asifiwe. Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe. Neno la sita, Yesu alisema nini? Sikiliza kidogo nifafanue hapa, pengine nimeenda haraka. Imekwisha kwa mtazamo wa Rumi, wale askari waliokuwa wanamtesa Yesu walijua ni sifongo imefanya nini? Imekwisha. Lakini kumbe Yesu alikuwa na maana ya rohoni kwamba kipindi kile cha sheria, kile cha Musa, cha Torati, kufika hapa sasa kimefanya nini? Kimekwisha. Sheria ya Musa hapa imekwisha, inaingia sheria ya Yesu Kristo. Au tuseme wakati mwingine Torati imekwisha, tunaingia kipindi cha neema. Kama ungeelewa vizuri sema amen. Pale Yesu akiwa msalabani, kwenye neno lake la sita, aligawa vipindi viwili vikubwa sana, kipindi cha Torati na kipindi cha neema. Ndipo Yesu akasema neno la saba. Imekwisha kesho hapa andiko ni Yohana 19 mstari wa 30. Yohana sura 19 mstari wa 30. Ndipo baada ya kusema imekwisha, anaingia sasa agano lingine, anatamka neno la saba, anasema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Na pale pale Yesu akakata roho. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ni Luka sura ya 23 na mstari wa 46. Luka sura ya 23 mstari wa 46. Yesu akawa amesema maneno mangapi? Saba, ndani ya masaa mangapi? Masaa matatu, kuanzia saa 3 mpaka kufika saa 6 alipokata roho. Yesu alipokata roho, kuna mambo mazito yakatokea. Mungu wangu, mambo manne makubwa yakatokea. Sasa Mungu anisaidie niyaseme tu, nisichukue muda tena wa kusoma. Kama si mnanikubali, niyatamke tu, alafu nitoe fafanuzi kifupi sana. Haya mambo manne yametajwa katika Mathayo sura ya 27 mstari wa 51 hadi mstari wa 52. Mathayo sura ya 27 na mstari wa 51 hadi mstari wa 52. Jambo la kwanza lililotokea, Yesu alipokata roho tu, Biblia inasema kukawa giza kuanzia saa 3, kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kukawa giza, dunia yote ikapigwa giza. Jua limeona muumba wake amesulubiwa, limekataa kuangaza. Mwezi umekataa kuwaka, nimesema siwezi kuangaza wakati mwokozi wangu amekufa. Vyote vikazima, dunia ikawa na giza kuanzia saa 6 mpaka saa ngapi?
Saa 9. Masaa mengine mangapi? 3. Kumbuka yale maneno 7 ni masaa 3, kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Haya mambo mengine yanatokea. Jambo la pili lililotokea, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, kuanzia juu mpaka chini. Kuna mambo makubwa sana ambayo ningeyasema kuhusu hili pazia la hekalu. Ningeongea mambo mazito sana, lakini niseme tu kifupi ya kwamba pazia la hekalu lilikuwa linagawanya sehemu inayoitwa patakatifu na sehemu nyingine inaitwa patakatifu pa patakatifu. Sehemu ile inaitwa patakatifu pa patakatifu alikuwa anaingia kuhani mara moja tu kwa mwaka, na aliingia akiwa na damu au akiwa na kondoo wa kuchinjwa kwa ajili ya kuomba msamaha. Sasa pazia limepasuka. Maana yake nini? Maana yake hakuna mtu wa kukupeleka tena kwa Yesu, jipeleke mwenyewe. Pazia limepasuka, hakuna tena kuhani mkuu wa kukuchukulia kondoo apeleke patakatifu patakatifu. Jipeleke mwenyewe. Mwambie Yesu, nimekuja, niko hapa, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Maana patakatifu patakatifu ndipo palipokuwa na kiti cha rehema na sanduku la agano. Tunaweza tukamwendea Bwana wa rehema sisi wenyewe, kumwambia Mungu ni rehema. Kuna watu wengine bado wanaenda kwa mkuu wa dini, wanamwambia nimefanya hivi, niombee msamaha wa dhambi. Wewe unaweza kujiombea msamaha wa dhambi, unaweza kutubu ukajuta na Bwana akakusamehe. Kama unanielewa, paza sauti, sema amen. Paza sauti tena, sema amen. Bwana amelipasua pazia ili tuweze kwenda kwenye kiti cha rehema peke yetu. Jambo la tatu lililofanyika, nchi ikatetemeka. Palipita tetemeko la nchi. Nchi kutetemeka kulikuwa na maana mbili. Maana ya kwanza ni kwamba wale waliokuwa juu ya nchi, wanadamu waliobaki juu ya nchi, nchi ikitetemeka watabaki wamesimama? Sina wao lazima wametetemeka. Kuna watoto wa miaka hii hawajawahi kuona tetemeko la ardhi, na kuna wengine pengine ni wakubwa hawajawahi kuona tetemeko la ardhi. Ardhi inapotetemeka, yani kitu ardhi hii, ardhi unakuta inatikisika nzima nzima, nyumba kama hizo zinaanguka kwa sababu ardhi inatetemeka. Mimi niliwahi kuliona tetemeko la ardhi. Kwa hiyo unakuta watu kama akisimama yuko hivi tu hivi hivi, maana yake na wenye vitambi lazima watetemeke, na matajiri lazima watetemeke, na wenye vyeo lazima watetemeke. Nchi ikatetemeka. Kifo cha Yesu ni kifo ambacho kinatetemesha nchi. Sema amina, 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 amina. Nchi inapotetemeka, maana yake inafanya hata wale wafu waliokufa kule chini, ardhi ilegee, iwe rahisi kuweza kutoa. Mmepata nilichosema? Ardhi baada ya nchi kutetemeka, ardhi inafanya nini? Inakuwa sio imara kama hivi, ni kwa ajili ya kuruhusu watu hata walioko kaburini, ardhi inalainika, inakuwa ni rahisi kutoa. Kwa maana nyingine, baada ya nchi kutetemeka, kilichofuata ni miamba ikapasuka. Jambo la ngapi hilo? La nne, miamba ilipasuka. Acha niweke na la tano. Na la tano ni kwamba makaburi ya watu yakafunuka, makaburi yakawa wazi kwa sababu ya tetemeko la ardhi. Ardhi imelainika, makaburi. Lakini tafsiri ya pili ya nchi kutetemeka, nchi ilipotetemeka na kuzimu pia ilitetemeka.
Shetani pamoja na mapepo yake walikuwa wananyang'anywa mamlaka, walikuwa hawana nguvu tena. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani anaonyesha kwamba ameshindwa. Jitihada zake na mbinu zake juu ya Yesu zinamfanya shetani ashindwe. Okay, tutaendelea mengine zaidi, lakini makaburi yakafunuka na mizoga ikabaki imelala kaburini. Askari wa Kirumi wenyewe wakafika mahali wakatamka, wakasema hakika. Mnaojua andiko semeni, ulisema nini? Hakika. Ongeza